Niko na mzee wangu hapa mwingine. Baba, habari yako?
Ah, vizuri. Habari ya kwako?
Salama. Shikamoo.
Marhaba bwana, habari ya kazi?
Salama kabisa. Janeth ni nani kwako?
Mimi ni shemeji yangu.
Shemeji yako.
Ndiyo.
Leo neno lako ni lipi usiku huu wa Janeth pamoja na Nigel?
Ukweli ni kwamba nafurahi sana. Janeth atulie, aendelee, manake maneno tumeyaona. Kwa hiyo niseme make huyu aliyomuoa ni mume mwenzangu mimi, yeye ameoa kule na mimi nimeoa huko. Kwa hiyo tushirikiane, tuwe pamoja, hamna shida.
Kabisa.
Ndiyo bwana.
Nashukuru sana. Bwana, ni baadhi tu ya wageni waalikwa ambao wamefika hapa, lakini niko na watu ambao wamependeza kweli kweli. Nikianzia hapa, habari yako dada?
Nzuri.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Dafrosa,
Ni upande wa Janeth, si ndio? Janeth ni nani kwako?
wifi yangu.
Wifi yako. Leo una lipi la kumwambia usiku wake, siku ambayo anakwenda kuanza maisha mengine katika safari yake?
Namwombea kila laheri katika safari yake anayoianzisha leo.
Nini ambacho anatakiwa akizingatie hasa katika maisha ya ndoa?
Upendo, uvumilivu na vingine vitakavyoendelea.
Sasa faza,
Habari yako?
naona umetulia, unapata vitu moja moto moja baridi, vitu vinashuka kabisa.
Ndio bwana. Kidogo kidogo.
Janeth ni nani kwako?
Mimi ndio kaka yake wa kwanza.
Okay, sasa neno lako ni lipi bro?
Sina neno mengi zaidi ya kumtakia baraka na kila la heri.
Sasa na nini ambacho anatakiwa kuzingatia katika safari hii yake ya maisha ya ndoa?
Upendo tu.
Upendo, hilo tu. Yaani akifanya hapa amewini, au sio? Mimi nishukuru sana bwana, lakini tuna enjoy kabisa.
Na enjoy.
Nashukuru sana.